Waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maji. Mheshimiwa Injinia Christopher Kajoro Chiza, mbunge wa Buyungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 97 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Christopher Chiza, mbunge wa Buyungu, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya Muhange, Kidudwe na Nyagwijima ulikamilika lakini ulishindwa kuwanufaisha wananchi kutokana na kasoro mbalimbali zilizojitokeza ikiwemo eneo la kisima cha pampu cha mradi wa Muhange kujaa tope, na pia kwa mradi wa maji Nyagwijima na Kidudwe eneo la chanzo kushindwa kuzuia maji ili kuyapeleka kwenye kisima chenye pampu. Hii imetokana na matatizo ya usanifu yaliyojitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha miradi hii inatoa huduma kwa wananchi kama ilivyokusudiwa, serikali imechukua hatua mbalimbali kwa miradi ya Muhange, Kidudwe na Nyagwijima. Wizara imefanya mapitio ya usanifu ambapo kiasi cha shilingi milioni 300 kimekadiriwa ili kurekebisha kasoro zilizojitokeza. Tayari serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 120 kwa ajili ya maboresho ya mradi wa maji Muhange ambapo utekelezaji unaendelea na umefikia asilimia 45. Serikali itaendelea kutenga na kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha pia miradi ya Nyagwijima na Kidudwe. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya maji ya Gwanumpu, Nyabibuye na Kakonko mjini utekelezaji wake ulichelewa kutokana na wakandarasi kujenga miradi hiyo kwa kasi ndogo kutokana na uwezo mdogo wa kifedha. Hali ilipeleka baadhi ya kusitishwa mikataba yao. Mkandarasi wa mradi wa Gwanumpu yupo eneo la mradi na anaendelea na kazi ambapo umefikia asilimia 40. Kwa mradi wa maji Nyamibuye na Kakonko mjini, taratibu za kusaini mikataba na wakandarasi wapya zinaendelea ili waweze kukamilisha utekelezaji wa miradi hiyo.
Mheshimiwa Injinia Chiza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nishukuru sana serikali kwa kuanza kutekeleza ahadi yake baada ya waziri kutembelea na kusikia kilio cha wananchi, imetenga shilingi milioni hizi 300 na tayari wamepeleka milioni 20 na wataalamu wameanza kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika loti ya miradi ya Kiduduye, Nyagwijima na Muhange, kwa kuwa tayari mradi wa Muhange unatekelezwa, je, ni lini sasa serikali itapeleka wataalamu na fedha kwa ajili ya miradi miwili ya Nyagwijima na Kiduduye kuanza kutekelezwa? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati waziri wa maji akihitimisha hotuba yake ya bajeti ya mwaka huu, alituhamasisha wabunge wote kupeleka orodha ya visima vinavyofaa kuchimbwa katika majimbo yetu, na mimi nilikuwa wa kwanza kumkabidhi orodha ya visima 15 vilivyokwisha fanyiwa utafiti. Je, sasa Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kuniambia au kuambia wananchi wa Buyungu ni lini sasa ligi itapelekwa katika jimbo la Buyungu kuanza kuchimba visima hivi 15?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, moja nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa muda mfupi tangu amechaguliwa na wananchi wake. Lakini kikubwa amekuwa mfuatiliaji na sisi kama wizara hatutakuwa kikwazo kumsupport kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya changamoto kubwa sana kusuasua kwa miradi ya maji kulikuwa kunatokana na wakandarasi wababaishaji. Sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga, sasa hivi tumeanzisha wakala wa maji kwa maana RUWASA. Nataka nimhakikishie kwa miradi ile ambayo imekuwa ikisuasua tutaitekeleza kutumia wataalamu wetu wa ndani ili kuweza kukamilisha miradi ile kwa wakati. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge miradi ile tutaifanya kwa wataalamu wetu na tutawasupport kuwapatia fedha ili miradi iweze kukamilika na wananchi wako waweze kupata huduma ya maji. Lakini kuhusu swala la ahadi ya visima, ahadi ni deni. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tukutane, tufanye mazungumzo na wenzetu wa DDC ili tuwatume waende kuchimba visima kwa wananchi wako na waweze kupata huduma hii muhimu ya maji. Asante sana.
Asante.